Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni Geza Ulole na kuletea ghorofa hili hapa zuri kabisa. Ghorofa linauzwa. Ghorofa lina vyumba vitano vya kulala na vyumba vinne, katikati yake ni master, alafu nyuma lina servant quarter ya vyumba vitatu pamoja na jiko kubwa la kisasa kabisa. Jamani, sina haja ya kukuonesha neighborhood kwa sasa. Tukiingia ndani kipanda juu nitakuonesha neighborhood. Ghorofa hili limejengwa kwenye kiwanja cha ukubwa wa square mita 800, lina hati kamili ya wizara. Umeona eh? Lina hati kamili ya wizara. Ghorofa ndo hili mbele, kama unavyoona space ni kubwa sana, ambapo unaweza ukajenga swimming pool, ukapata parking space na garden fulani ndogo ndogo ya mchongo. Umeona eh? Ghorofa limejengwa vizuri mno, ramani ni ya kisasa sana. Sasa nitakuonesha mjengo jinsi ulivyokaa. Ghorofa ni hili hapa, hii ni hapa ni sitting room. Umeona eh? Sitting room ya kibabe, na hii hapa ni dining room, na hapa pembeni ya dining room kuna chumba kimoja ambacho ndio peke yake ambacho sio master. Umeona eh? Alafu ukiingia hapa utaona jiko kubwa kabisa hili hapa, jiko ambalo ni la kifahari. Hii hapa ni store room. Yes, alafu hii hapa ni master, chumba cha pili hicho. Hii ni public. Alafu hapa kuna master nyingine ambayo ni chumba cha tatu, master kubwa sana. Umeona eh? Sasa twende juu ni kuoneshe mazingira ya juu. Ghorofa limejengwa kisasa sana mteja wangu. Ghorofa ni la kisasa mno. Umeona bwana? Tajiri kwa kweli, ghorofa hili kwa bei ya shilingi milioni 280 tu unajipatia hili ghorofa. Umeona eh? Bei ya shilingi milioni 280. Hichi ni mali, ni master kubwa kabisa. Ehe. Ambapo sasa hapo ni chumba cha nne. Hichi hapa master kuu nafikiri ndo hii. Ambacho ndio chumba cha tano. Umeona bwana? Choo hiki hapa, hii ni changing room. Choo hicho. Halafu hapa kuna sehemu ya kutoka na kubreeze air hapa. Jamani, Geza ni hatari. Majirani ndo hao unaoona. Umeona? Hao wote hawa ni majirani. Majirani wamejipanga sana sana sana. Ubavuni huko yuko huyo hapa ametulia zake. Safi kabisa, umeona eh? Sasa lakini bado kuna kitu kingine ambacho ni kuoneshe hapa. Unapanda tena ngazi nyingine. Hapo vyumba vitano nimeshakuonesha, ambavyo kwenye hivyo vyumba vitano vinne ni master, kimoja tu ndo ambacho hakina choo, lakini vingine vyote vina choo. Kuna hapa hii yeye amehesabu kama vile ni baraza la juu, sehemu ya kufanyia party, birthday ya watoto, ambapo hapa mbele hapa unaweka kioo kikubwa kizuri, na hapa juu unaweka kioo. Umeona eh? Sasa hapa tutapata view nzuri kabisa ya Geza. Jamani, Geza Ulole ni pamoto. Nafikiri watu mnapajua hii ndio Geza Ulole bwana. Geza Ulole iko vizuri. Umeona? Sio mbali na barabara ya lami. Ni kilomita 1 kutoka barabara ya lami au mita 800 kwa makadirio. Sasa ninakadiria. Umeona eh? Hapa nilipo ninasikia kelele ya magari mteja wangu. Umeona eh? Bati lenyewe nafikiri unaliona, bati la kisasa. Bei ya shilingi milioni 280 tu. Milioni 280 tu mteja wangu. Umeona eh? Barabara ya lami ni hapo. Yaani umeona huu mnazi, ngoja ni uvute huu mnazi huu hapa. Huu. Hapo ni lami hapo. Sasa mteja wangu, unangoja nini kuja kujichukulia ili gorofa Kwa milioni 280. Wenzako ndo hawa wamefanya mambo makubwa, mambo mazito. Umeona eh? Twende sasa chini nyuma kule nikuoneshe servant quarter ile ambayo na yenyewe ina vyumba vya kutosha, vyumba vitatu nyuma. Jamani, kwa wale wenzangu Wasukuma, kwa sababu Wasukuma ni wenzetu na mashangazi zangu wameolewa huko. Sasa nyumba ya familia hii hapa, wale wana watoto wengi, vijana wengi. Haya, nyumba ya familia hii hapa kwa milioni 280. Umeona eh? Kuna servant quarter hii hapa ina vyumba vitatu. Ili hapa ni jiko hilo, ili hapa ni jiko na makabati yake kila kitu. Halafu hivi hapa ni vyumba, kile chumba cha kulala, chumba cha kulala cha pili, chumba cha kulala cha tatu. Ili hapa jiko lina makabati kabisa, tayari lishafungwa. Umeona eh? Na la store yake. Jamani, karibuni sana mjipatie hii nyumba. Karo la choo hilo hapo. Nyumba imenyooka sana. Umeona eh? Karibu sana mjipatie hii nyumba ambayo inauzwa kwa bei nzuri.